Huku mambo imekuwa ngumu guys. We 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 we. Huku wakina Betty. Hey guys, welcome back again to Cyntah's Corner. When you here, like the video, subscribe. Remember to turn on the notification bell for more videos. And to my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much guys for the support. I really really appreciate you so so much. So make sure mna share the video, run to 10K subscribers, and I love you so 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 much. Wacha tuingie straight kwa the video guys. And hata before tuendelee na hii video, Merry Christmas in advance. Kwenye mnasafiri, safe journey, kwenye mnasafiri kesho ama hata kesho kutwa siku ya Christmas, kwa kuna watu pia usafiri hiyo date, na wish a Merry Christmas and a prosperous happy new year guys in advance. Yes, so wacha tuingie kwa video guys, and we hii story ya huku kwa kina Betty imekuwa ngumu right now. Like naona watu wameanza kutoroka huyu brother wa Betty Bayo, huyu mwenye that time alikuja and aka claim that wanataka sister afanyiwe postmortem, because remember brother ya Betty ndo alikuwa wa kwanza ku complain. Then after hapo mamake akafuatia ambaye ni mama Betty. Watu wengine walisupport, watu wengine walikuwa against that, ati mambo ya exhumation and all that. Remember guys, hii body exhumation iko na advantages and disadvantages. First advantage moja ni we will get to know what really killed Betty, and a disadvantage is hao watoto watakuwa wamerudi nyuma. Like now tuseme tu ameanza kuheal and then mwili tena nini nini, hizo vitu zote, imagine vitu zitakuwa zina go through their minds. So hiyo ndio disadvantage moja, and everyone ako like kama watu wangeacha Betty to arrest for the sake of these kids, because tena exhumation, wengine wako like yeah, akifanywa hiyo exhumation ataweza kufanywa postmortem and we will get to know what killed Betty. Yeah, tukatai, kila mtu anaweza taka kujua ukweli, but pia angalieni pia watoto. But that was not our point. Our point ilikuwa hapa kwa brother ya Betty. So nimeona watu wengi by the way wameanza kutoroka huyu jamaa, wenye walikuwa wanamsupport wengi wametoroka nini nini, and watu wanasema that yeye yuko pale kuclaim kutafuta justice ya sister yake, ati ako pale juu anataka ile do. Remember guys, before DCI wakuja wapeane, not DCI, ilikuwa DPP alikuja akapea DCI like 7 days wafanye uchunguzi and all that. Before wakam, Mama Betty alikuwa ashasema that atarudi Kenya kushughulikia mambo ya postmortem ya mtoto wake. Tunasikizana? And ndio sasa DPP akakuja akatoa ile, akapeana ile 7 days ya investigation nini and all that. So watu wanasema huyu brother Betty hayuko pale juu ya justice ya sister yake, ako pale juu ya anataka properties, anataka mali ya Betty. Ni rumors zinasema, mimi sina lawyer. Rumors zinasema hivyo, na mnasikia na vitu ziko kwa mtandao by the way, ziko all over the internet. So iko hivi, of course mama Betty akirudi, of which alisema postmortem haiwezi fanywa kama hayuko, cause hakuzika mtoto wake na ni lazima akuwe hapa. Kunasemekana mama Betty akisharudi, zile documents ambazo Tasha ako nazo, sijui ma death permit, ID yenye alipewa na akakatalia akosa kurudisha, atarudishiwa cause yeye ndo mamake Betty. So huyu jamaa anapushi kitu yote, huyu brother ya Betty, juu anajua obvious hizo vitu zote zikisharudi kusaidia mamake atapata kakitu. Mnaelewa hii story vile iko, and that's why watu wengi wako like, msidhani huyu jamaa ana push for justice ya sister yake. Kitu yake ile kubwa iko kwa akili yake ni about two properties, hakuna kitu ingine. Hata he don't care about the kids nini nini, but pia mwache kumwingililia sana, because remember Tash pale kwake ameweka security ingine kali sana. Hata akisema ataenda pale hatakubaliwa kuingia. On the other side, it's rare kumsikia pia akiongelea about watoto.
Yani ukimsikia akiongea mambo zake mingi zinakuanga tu about mali ya Betty. Yeah. And pia rumors, kuna rumors zinasema that Kanyari sasa amesahau watoto. Kanyari ni kama ametoa akili kwa watoto. Ametoa akili kwa watoto. Watu wanasema kitu Kanyari ana focus on nayo ni siasa. Amesahau mambo ya watoto. Does it mean that Kanyari ameanza ku give up ama? Lakini alisema yeye hataki kuvurutania watoto, maybe amechoose peace, amechoose anyamaze cause remember Kanyari akianza kuvurutania wale watoto, Sky ni mtu mkubwa, Dani ni mtu mkubwa, watakuwa wanaona kitu baba anafanya, so wanaweza chukia baba through hiyo mvutano. Juu wamekaa na Tash, it means that Tash anawapenda na maybe Tash anawatreatingi vizuri, haimaanishi Kanyari anawatreat vibaya. Ni vile time mama yao alipass akiwa kwa daddy, so the bond and everything wako nayo na wawezi toka tu kwa daddy hivyo hivyo. So Kanyari decided at least hao ni watoto wanafeel wako comfortable with that guy, awapee time wakae pale na amani, yeye hataki kuwasumbua. Mlisikia akisema nini? Hataki pia kusumbua wale watoto, wanaweza anza kumchukia through hizi vitu wanafanya fanya kuwafightia nini. Sasa sijui mimi, na by the way sijui kama bado anaendelea kuwasupport ama si you remember last time watu walimwambia wasipate anasaidiana, haizi kuwa analisha mwanaume na juu watoto wamekataa kutokuama kwa ile nyumba, huyu jamaa wachiwe ale wale watoto. But pia hii story yote sijui kutaendaje. Tasha atabeba watoto waende nao Amerika ama kutaendaje? Juu kumbuka Tasha hapa Kenya ana kazi, kazi zake ziko Amerika, so haizi kaa hapa ati all the time. So shida inaingililia hapa. Will he fly with the kids or atawachanisha wale watoto pale? Mimi sijui, but maybe wewe maybe unajua udaku mingi kuniliko, unaweza tujulisha hapa tukuange ready. Ya, mnaweza tuambia pale kwa comment section pia tujuange, kwa sababu hii story sasa imekuwa sasa complicated ile kabisa kabisa, si vile tulikuwa tuna expect. Watu wamegeuka all of a sudden, wamegeuka ujamaa wenye hata walikuwa na msupport by the way wamemruka. We unaambiwa usiwahi furahia ati juu unaona mafans kwa online wanakusupport. Wanaweza kusupport leo but kesho watafute wakose. The same same fans ndo wanakugeukanga na wanaanza matusi. Hii kesi mahali imefika imekuwa hard. So we are waiting tuone madisi watafanya nini nini, kwa sababu washapewa hiyo order. Wamepatiwa within 7 days wakamilisha kila kitu, na pia tuone kama Mama Betty atakuwa pia amefika. Au maybe pia anaongea tu na akuji. But tumpatie time, tumpe time. Na pia nimeona kuna kitu nasemanga, hata kama mtu ni mbaya, hawezi kuwa mbaya kwa kila kitu. Na by the way, sijui ni kwa nini by the way Kanyari akipost kitu tu you guys mko hapo mkimwambia anajifanya ana seek sympathy, oh nini nini ni we ni content. Jamani, tumpe time. Ukiona akipost post vitu za huzuni, pia yeye anaumia. Usicheze na kupoteza your wife, the mother of your kids, mother of your kids ni ngumu. Heri akiwa na mkae pamoja, cause ile time alikuwa hii mambo yote ikuwa watoto walikuwa wanaishi vizuri in peace. But now unaona hata familia yenyewe hakuna ruhusa ya kuingia kwa ile nyumba, so mambo imekuwa ngumu. That's why mnaona Kanyari ana post post hizi vitu and you guys mko hapo mnamtusi. Pia he's a human being, ako na feelings, ye usikie uchungu, ye ulia, so tukue tu kind bana, let's be kind tafadhali, cause kifo inaweza kukuja kwa anyone.
Na pia huwezi furahia ukipost kitu about mtu wako maybe alipass, watu wanasema ni content, oh, una seek sympathy. It's not right, guys. So let me know what you think about your story ya brother ya Betty, and subscribe, like and comment. Patane kwa the next video, guys. Bye bye, nawapenda sana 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 sana, and I wish you guys a Merry Christmas and a prosperous happy new year 2026. Bye bye.